Killy fundi bana, inakuwaje?
Poa sana mzee.
Fresh.
Fresh sana.
Zamu yetu ishafika au bado kumpelekea mchumba mahari?
Itafika tu. Bado bado kidogo itafika zamu yetu na sisi.
Ikifika tunageuza kwenye ilete.
Yeah, kabisa bro.
Alafu kiuno. Mwingine anafuata bana. Anyway, hongera bwana, una EP kali kwanza.
Shukrani sana bro, shukrani sana.
Killy ni wasanii ambao safari yake ya mapinduzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine imekutana na changamoto baada ya pale kufanya hit song na Harmonize, lakini pia kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu waliweza kuripoti na nini, ilikuwa ni changamoto. Nakumbuka uliperform Koma Concept ukaandika caption ndefu kwamba hukuamini kwamba kuna siku moja mashabiki ongeza kuitikia vile ambavyo wewe unaimba, ilikuwa ni ishara tosha kwamba mziki wako umetoboa. How do you feel kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini licha kuwa na changamoto, lakini still bado umekuwa strong na kukomaa kwenye games?
Kiukweli mi kwanza napenda sana niwashukuru mashabiki zangu, wamekuwa ni watu ambao wana support kazi zangu bila kuchoka. Yani wananisupport kiasi kwamba wananipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Ndio maana unaona naweza nikakutana na changamoto tofauti tofauti, lakini still bado naendelea ku make it. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo mashabiki zangu. Wananipambania sana kiukweli, nawashukuru sana sana.
Sawa bana, video umetunyima kabisa kwenye 100% tunaweka 10% kwa sababu umetoa video moja na EP imetosha na ngoma 6 takriban mpaka 7 inaenda mbili.
Kweli. Zimetoka video mbili, ni wewe na Vumilia.
Sasa ni wewe, sisi tunahesabia kwamba ilitoka before.
Lakini ni opening track ambayo ni track ambayo so almost nimetoa video mbili.
Oh, sawa, opening track. Okay, so 40
Ya bado video za nyimbo nne, ya video za nyimbo nne bado.
ziko tayari.
Lakini mbili ziko tayari. Nafikiri muda wote mashabiki wanaweza kukutana na taarifa hiyo kwamba natoa video. Wakae karibu tu na mitandao yangu ya kijamii. Nafikiri very soon wataona video.
Sawa. Bana, kuna taarifa moja nilikuwa nimeiona kwenye app ya Mange Kimambi, ilikuwa inakuhusu wewe, lakini kwa sababu Killy sio mtu wa attention wala sio mtu wa kiki, tumekuzoea kwenye safari yako ya Rudi, nikwambie kwenye gubu za Alikiba na nini, inasemekana kwamba jamaa bwana umepata baby mama ambaye mwenye uwezo, kwa lugha nyepesi unasema umekuwa kibenteni na mwanamke ambaye sio alikuwa na hivi na vile na boss na nini zamani, umepewa gari Harrier, umeoa kimya kimya. Ni kweli umeoa mzee?
Mimi nafikiri kuoa ni jambo la baraka, umeona, ni jambo ambalo mtu akilifanya lazima hata Mwenyezi Mungu anapenda. Lakini mimi nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Itakapofikia mimi kuoa basi watu wataona na kila mtu atajua. Lakini kiukweli sijaoa wala siko katika mahusiano. So sijajua, lakini kwa sababu ni msanii, msanii unatakiwa upokee mapokeo mengi tofauti tofauti ambayo ya utazungumziwa kwa hili, utazungumziwa kwa hili, lakini mimi sijaoa wala siko katika mahusiano yoyote.
So Mange hakuwa right na alikukosea kwa namna moja ama namna nyingine.
Mimi niliona, lakini sikutaka kufuatilia kwa sababu sidhani kama ilikuwa ina ulazima wa mimi kufuatilia, kwa sababu kitu kama sio cha ukweli wala hakina ukweli, hakina umuhimu wa kukifuatilia. Kwa hiyo mimi niliona tu kama ilivyo, niliambiwa, lakini sio ukweli ya.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui una date na nani katika ile post, maana oh, Center for Fauzia ni mambo kama mengi.
Ndio maana nimesema mimi sina mahusiano yoyote wala sijaoa. Nafikiri ikifikia wakati wa mimi kufanya hivyo watu watafahamu. Na
Na hii umekuwa utamaduni wako kufanya kazi without kiki, si ndio?
kwa nini unasema hivyo?
Hatuja kuona ukifanya attention, Killy kafanya nini, Killy kafanya nini, kafanya nini. Hatuja kuona hizo mambo, na unafikiri siku ukifanya watu pia watakushangaa.
Mimi nafikiri unajua kwenye mziki, mziki ni kama kazi nyingine. Kila kazi ina strategy. Na kwenye mziki kila msanii ana strategy yake ambayo anataka kupeleka mziki wake the way ambavyo yeye anataka. So kiupande wangu mimi siwezi kusema yani si, yani I mean, siwezi kufanya attention ili watu wasikilize mziki wangu. Yani sometimes inaweza ikatokea attention ambayo imekuja yenyewe lakini sio ya kufanya. Umeona? Lakini mimi nafikiri mashabiki huwaga wanataka kazi zaidi. So mimi mashabiki zangu wamenijua kwa sababu ya mziki, kazi, sio kitu kingine tofauti. So mimi naona Itakapofikia wakati wa kufanya vitu vingine basi utafanya, lakini kwa sasa mashabiki zangu ni nitawapa kazi zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Nice Killy. Hebu tuambie, leo ni siku ambayo Harmonize ameweza kumvisha pete mpenzi wake na umeweza kuperform miongoni mwa watu ambao waliperform wakamwagiwa hela. So maana sio pesa, ni hela nyingi. Ni wewe, how do you feel kuona bosi wako amepiga hatua moja kwenda hatua nyingine?
Ni jambo zuri kiukweli, Mwenyezi Mungu azidi kumtangulia. Tunaona anapiga hatua za kimaisha. Alikuwa yuko mwenyewe tu, leo hii yuko na shemeji yetu mpaka amefikia hatua hii ya kuvalishana pete. Ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu anapenda. Umeona? Kwa hiyo mimi nampongeza sana, nawaomba na nawaombea sana kwa Mungu, Mungu azidi kuwaweka zaidi na zaidi, kwa sababu wao pia tunajifunza vitu kutoka kwao. So yeah.
Nice. Maneno yalikuwa mengi. Wewe ni msanii, unafikiri you have experience. Yale maneno ambayo yalikuwa yanamshambulia bosi wako nini na nini, watu kumhukumu, tunasema tunatakiwa tusihukumu, lakini watu walikuwa wanamhukumu. By the way, kitu gani ambacho uliweza kujifunza? Yaani kwamba amekosea, kwa nini ananunua gari, kwa nini anafanya vile, kwa nini anafanya hivi na vile, kwa nini ana expose hisia zake sana kuliko mambo mengine.
Mimi kwa uelewa wangu mimi mdogo, najua kwamba nachojua mimi ni kwamba mapenzi ni watu wawili. Yaani watatu wakizidi tayari inakuwa kama shubiri tena, inakuwa yani haipo sawa. So swala la mapenzi, wapenzi wakigombana, wakipishana maneno ni jambo ambalo mimi nafikiri wao wenyewe ndio wanakuwa wanaweza kumaliza hayo mambo. So mtu wa pembeni unaweza kaongea kitu kingine tofauti, lakini mwisho wa siku bado wale wapenzi wakawa pamoja. So swala la mahusiano ni swala la watu wawili wenyewe wenye mahusiano. Umeona? Kwa hiyo yani mahusiano akizidi mtu wa tatu tayari inakuwa kuna vitu tofauti. Kwa hiyo watu wameongea, wamemsema wengine, lakini sasa when it comes to feelings, hisia ni kitu kikubwa sana ambacho pengine binadamu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida, lakini hisia ni kitu kikubwa sana. Kidogo ukikiongelea, lakini ni kitu sensitive ambacho binadamu wenyewe muhusika ndio unafahamu. So mimi siwezi kuwalaumu hao watu pengine waliokuwa wanamsema bosi wangu vibaya nini, lakini niwaambie tu kwamba kila mtu anatakiwa kufikisha hisia zake pale ambapo anahitaji kufikisha. So kwa mimi nilivyoona, mimi naona yuko right. Yeah.
Sawa, yuko right kwa kila kitu kufanya. Hebu tuambie, ushawahi kutoa kitu cha thamani like gari, like nini katika mahusiano yote yale huko nyuma?
Mi binafsi sijai kwa sababu bado sipo katika mahusiano.
Yaani haujawahi kuwa katika mahusiano?
I mean, nishawahi kuwa huko before, lakini kwa sasa nimesema siko katika mahusiano, lakini sijawahi kufanya hicho kitu wala sijawahi kuexperience hicho kitu. Ndio maana nimesema bosi wangu na bosi wangu mwingine ambaye ni mke wa bosi wetu ni watu ambao wanatufundisha vitu vingi tofauti tofauti, tunajifunza kutoka kwao. So nafikiri mengi tutajifunza kupitia wao, kwa sababu tunaona kwa macho yetu na ni watu wetu wa karibu. Tutazidi kujifunza mengi zaidi na zaidi. Yeah.
Bana, tulitegemea labda tuishi kuona kwenye EP yako tunamsikia pengine K-Tuga, Tommy Flavour, Abdu Kiba, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi back in the days, lakini imekuwa tofauti kidogo, hatujaweza kuwasikia. Una ngoma yoyote nao wana ambao nimeweza kuwataja hapa ukiwa ndani ya under Konde Gang?
Sina ngoma yoyote ambao nimefanya nao, lakini kiukweli wale ni wasanii wenzangu ambao wako kwenye record label na sisi tuko kwenye record label. Ikitokea viongozi wa kule ambapo nilipokuwepo kwa wenzetu na viongozi wetu sisi Konde Gang wakikaa chini wakikubaliana, labda Killy afanye kazi na K-Tuga ama Killy afanye kazi na Tommy Flavour, ni sawa, kwa sababu ni wasanii wenzetu. Unajua kuna leo na kesho, hamna mtu ambaye anaweza kujua kesho kitatokea nini, lakini all in all wale ni wasanii wenzangu, chochote kinaweza kukatokea. Management wakiamua Killy fanya ngoma na K-Tuga, why not? Mimi nitafanya. Yeah.
Sawa. Maneno yamekuwa mengi sana, lakini tumeona Harmonize anadhihirisha kwamba hana tofauti yoyote na Alikiba. Ni baada ya Samakiba Foundation kuwa na mechi yao ilinifuate, Harmonize aliweza kufanya rehearsal ama yani ile unasema warm up ya mechi na nini, lakini hakuweza kuperform kwa sababu alikuwa na show Kongo.
Hii inaleta picha gani kwa hawa mafamous boss wako ambao wote ni masuperstar ambao sisi tunawafahamu kweli kweli?
Unajua hao ni wasanii wakubwa ambao wametutangulia sisi kwa vitu vingi. Kwa hiyo kama wao wakiwa wanasapotiana na wanataka kusapotiana kwenye vitu kama hivyo vinavyo nani katika jamii, vinavyosaidia jamii, kusaidia jamii ambao watu maskini wasiojiweza, kama wanashirikiana ni vitu vizuri ambavyo vinatufundisha hata na sisi pia generation yetu hii baadaye tuje kushirikiana pia kwenye vitu tofauti tofauti ili tuweze kufikisha ujumbe katika jamii na kusaidia pia. Wanachokifanya ni kitu kizuri kwa sababu ni lazima tusapotiane. Sisi wote ni wasanii wa Tanzania. Ya, lazima tusapotiane. Kwa hiyo mimi naamini kaka zetu wanatufundisha the way ambavyo na sisi tunatakiwa tuje kuishi. Kwa hiyo yani wako sawa, mimi nimependa sana.
Do you wish siku moja tuone hii, okay sawa, hii combination Diamond naye akiwemo, wote wako sawa, Diamond Killy, Diamond Harmonize Alikiba.
Ya, kwa sababu ni wote ni wasanii ambao wanaipeperusha bendera yetu ya Tanzania. So ni kitu kizuri kitakuwa wakishirikiana, wakizidi kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu hata sisi pia tutawaiga wao. So nafikiri wako sawa na watafanya mengi, watashirikiana na sisi tutajifunza pia kupitia wao, na sisi pia mbeleni tutakuja kushirikiana kusupport, kufanya vitu katika jamii. Yeah.
Bwana, tumalizie na ile hapa. Tumekuwa tukilalamika sana wa Nigeria wanasapotiana na nini. Kwa nini Killy, do you think kwa nini kila siku huwa tunataja Nigeria? Mashabiki wengi wanasemaga hivyo. Though sija kusikia ukisema kuhusu Nigeria. Lakini tumekuwa wana Nigeria wanasapotiana na nini? Hatuoni kama sisi wenyewe kama tuna promote Nigeria kama wasanii.
Hapana, sio kupromote, lakini unajua sometimes kwenye swala la ukweli ambalo linaonekana huwezi kukwepa kuliongea. Ni watu ambao tunaona, sio kwa maneno, tunaona kweli wanasapotiana. So hata sisi pia tukiwa kama wasanii wa Tanzania, naamini tunapendana na tunasapotiana, sio kwamba hatusapotiani wala hatupendani, lakini inabidi tuzidishe upendo, tuzidishe kusapotiana kama wenzetu. Kiukweli tunaona wanasapotiana, basi na sisi the way ambavyo tunasapotiana na kushirikiana katika kazi tofauti tofauti, inabidi tuendeleze hiyo system. Baadaye hata vizazi vingine pia vije kuiga hivyo vitu ya system ya kushirikiana na kupeana.
Killy ana nidhamu sana. Last time nilipiga mtu story na Bob Cat, mzee Bamba Live, akaniambia yeye anakutaga dogo dogo na discipline sana. Nenda naye Kenya akanifanya kama ndo manager mkubwa international.
Bob Cat ni mshikaji wangu, nimemaliza naye form 4 yule. St. Matthew. So ni mshikaji wangu wa karibu, lakini pia mwisho wa siku tumejikuta tunafanya kazi wote pamoja. So ni jambo la kufurahi. Mimi nafurahi kuona watu ambao pengine tulipokuwa tunasoma wote, leo hii na yeye yupo kwenye sehemu fulani, tunafanya kazi wote pamoja. Ni nafurahi sana, ni mshikaji wangu sana.
Lakini pia kuna kaka mmoja cha Kwan Killy. Yeye anafanya masuala ya documentary kwa Azam nini, mapishi ile maanjumati nini. Is a pro nafikiri.
Yule ni ndugu yangu pia.
Okay, sawa, ni tumbo moja.
Ni ndugu yangu, yule ni mtoto wa babangu mdogo ambaye amezaliwa na marehemu babangu ambaye alishafariki muda mrefu pia.
Na anasema hivyo hivyo kwamba jamaa ana respect. Ile kwa bahati mbaya ukitaga dogo, dogo ana respect sana.
Ukiona watu wanaongea hivyo basi ujue ni kweli. Yeah.
Kwa kweli nidhamu ni msingi mkubwa sana eh?
Yeah, mimi nikogo hivyo tu waga, napenda kuishi vizuri na watu, napenda kuwa humble, napenda kuongea na kila mtu, napenda kumrespect kila mtu, waga siwezi kumdharau mtu wala kumuona mtu labda yuko hivi. Mimi namshukuru Mungu hajani, sio mtu wa hivyo.
Tupe kionjo tu ndugu yangu hapa kwenye EP yako. Mimi naomba nipe kionjo ile kilete tufunge interview ile ilete.
The only thing I want to say, chunga usije kuniacha ukaleta tafarani kawa ndoto. Oh, hata sing'oki kwako sikosei, tena unizalie na mapacha, taweka mambo hadharani wapate. Bana, inatosha.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.